Mke wangu, hujachoka? Nataka nikuletee msaidizi wa hapa nyumbani.
Jamani mpenzi, kwa kweli nimechoka. Nitafurahi sana pindi utakaponiletea msaidizi. Unaona namna ambavyo kazi zilivyonielemea.
Basi usiwe na shaka mpenzi wangu, kwa sababu huyo msaidizi alikuja mwenyewe ofisini akiwa anatafuta kazi za pale ofisini, na kwa kuwa nilikuwa sina kazi ya kuweza kumpatia pale ofisini, basi nikamwambia kuna mtu anahitajika nyumbani kutokana na yule aliyoondoka kwa mauzauza yake. Kwa hiyo nikaona kwanza nije nizungumze na wewe kabla sijamrudishia jibu la moja kwa moja yule msichana pale ofisini, kwa sababu pia aliniachia nambari yake ya simu.
Mpenzi, una uhakika kweli huyo ni mfanyakazi? Asije akaja hapa na kutuchanganya tena kama yule aliyeondoka. Hawa wafanyakazi hawa kwa kweli ni changamoto, eh? Asije akawa mjanja wa mjini. Mimi nataka mtu ambaye atakuja kufanya kazi na kuelewa kazi iliyomleta hapa, lakini sio atakuja hapa na mambo mengine. Unanijua kabisa mke wako huwa silazi damu pindi linapokuja swala la mtu kuto kufanya majukumu yake kabisa.
Sidhani kama ni binti wa namna hiyo, mke wangu. Naona kabisa yule binti yuko dedicated kuweza kufanya kazi, na kwa kweli atatufaa. Ana nidhamu. Nimezungumza naye, you can see na you can tell jinsi ambavyo anavyozungumza, jinsi ambavyo anavyoelezea, anatia huruma kwa kweli. Anaonekana amepita katika mapito makubwa. Hii kazi itamfanya aweze kuwa na adabu zaidi, kwa sababu ni kitu kimojawapo kitakachoisaidia familia yake. Nakwambia tena, utanishukuru baadaye.
Sawa mume wangu, mlete. Mimi nina shida? Sina shida yoyote. Wewe mlete, tuje tumuone, niweze kumpatia kazi za kufanya, na endapo basi mambo yakienda vizuri, basi tutakushukuru Mungu kwa sababu nitakuwa nimepata msaidizi, na mimi nikae nipumzike, maana uzuri wangu nao unapungua. Mume wangu, usije ukaviona visichana vingine huko vinapita ukamsahau sia wako kwa wasichana wa barabarani.
Haiwezekani hata siku moja, mke wangu. Wewe ni bora na maridadi kila wakati.
Ana mwanangu, unauona umaskini ambao uliopo hapa nyumbani. Tayari hatuna chochote, familia ilitunyang'anya kila kitu, tumebaki tu na sehemu ya kuweza kuweka vichwa vyetu. Mwanangu, nataka ukapambane. Shule ndo haiwezekani tena, lakini najua kwamba unaweza kupambana na ukapata chochote, japo tukapunguza ukali wa haya maisha. Yamekuwa magumu mno. Ama wewe ulioni hilo?
Naliona hilo mama, lakini changamoto inakuja kila ninapokwenda kuomba ajira, wananiambia kwamba watanipigia simu, lakini sijaona simu yoyote ambayo imepigwa mpaka sasa. Mama, natamani kama ningeweza kuondoa kabisa huu maskini hapa nyumbani, japo tukawa tuna uhakika wa kuweza kula. Kula yetu imekuwa ni changamoto kweli kweli. Mama, natamani hata sijui nifanye kitu gani, lakini labda ngoja tuone, labda naweza nikapokea simu yoyote yenye matumaini.
Usikate tamaa Ana. Mimi naamini Mwenyezi Mungu anatuona na hawezi kutuacha tukiwa katika shida kila wakati. Mwanangu, mimi naamini kabisa hakuna mtu ambaye aliomba mkate akanyimwa akapewa jiwe, hayupo. Mwanangu, tutaendelea na hali hii hii, lakini tumwamini yule aliyekuwa juu, ndiye atakayetutoa hapa tulipo. Usiache kuomba kila unapotoa mguu wako hapa nyumbani na kwenda kutafuta kazi, usiache kuomba.
Mama, nimebaki na tumaini moja tu, na huyo ni bosi mmoja nilienda kumwona katika ofisi moja ambaye ameniambia nirudi leo akishazungumza na mke wake. Tumaini hilo tu ndio ambalo nimebaki nalo. Likishindikana tena mama, nitasema basi labda nina mkosi, nina laana, ama sijui umaskini ndio imekuwa ngao yetu. Mama, natamani nitoke hapa nilipo, ni pagumu, pana shida, pana dhiki. Mbona namba ngeni? Kesho asubuhi na mapema nitakuhitaji ofisini kwangu ili tuweze kujua.
Kuzungumza lile jambo ambalo uliniomba la kazi za ndani. Nimezungumza na mke wangu, kwa hiyo nataka nikurudishie majibu. Yawezekana majibu ni mazuri. Kama yasingekuwa mazuri kweli angeniita ofisini kwake? Sidhani. Katika kazi zote, kazi ya ndani ndo ambayo imekuja ya kwanza. Hii itakuwa ni kazi. Lakini angalau nina kazi. Nitakwenda. Iwapo kama itakuwa ni swala hilo. Nitamwambia mama asubuhi.
Mwanangu, nina habari njema sana kwa upande wetu. Baba yako amemtafuta mfanyakazi na anamleta mfanyakazi hapa nyumbani. Kwa hiyo nilichokuwa nataka mwanangu ni kwamba wewe uandae kile chumba ambacho atalala. Unisaidie hilo tu.
Mama bwana. Mama, kwani unioni mimi nachoka jamani? Yaani sasa hivi mimi nikaanze tena kuandaa chumba cha mfanyakazi? Atakapofika amekuja kufanya kazi, hajaja kulala. Atakiandaa hicho chumba. Tunamwandalia kama nani? Ni mtoto wa rais amekuja. Wakati mtu amekuja kazini jamani, tuje tumfanye aje ajisikie furaha na raha, ajigaragaze mwisho ashindwe kufanya majukumu yake. Ah, mama, mimi nina haraka bwana. Marafiki zangu wananisubiri. Na kama unavyoniona hapa, ndo nilikuwa natoka.
Rian, sijawahi kukuambia kitu chochote ukaacha kushindana na mimi. Mimi naelewa amekuja kufanya kazi hapa. Lakini kile chumba unajua kina vitu vingapi? Kuna vitu vya baba yako nilivihamishia kule. Kwa hiyo nilitaka vitolewe. Hao wasichana wa kazi wengine ni wezi. Tunawezaje kuviacha? Hao marafiki zako wako kila wakati. Mnaweza kukutana mkakaa mkaongea mkafanya nini? Yaani kazi zote za hapa nyumbani kweli unaniachia mimi? Na hakuna hata mtu yoyote ambaye anafikiria hata kunisaidia. Kaka yako ndo kabisa kiguu na njia. Akimaliza kazi huko hospitalini wala hata umuoni.
Ah, mama, wakati mwingine huwa unafikiria uhuru wa mtu bwana. Mtu amevaa, amependeza. Ningekuwa kweli sijavaa na kupendeza, ningeweza kusema nikafanye 1 2 3. Lakini mama, tayari nimekushavaa. Tayari mimi nataka kutoka. Mama, hebu niache nitoke. Kama ni huyo msichana wa kazi kuja, atanikuta nimesharejea. Kuliko mimi marafiki zangu wanaenda eti wanaenda kula, alafu mimi niko hapa nasafisha chumba. Seriously mom? Ah, mama bwana.
Wewe fanya utakavyofanya, lakini kile chumba nataka vitu vya babako vihamishwe kule. Sitaki leo na kesho babako anatafuta kitu tunaanza kugombana, kumbe mtu ameiba. Hatuwezi kumwamini mtu ambaye anatoka tu huko na kuja. Kwa hiyo wewe utakwenda huko na marafiki zako, ukimaliza ukirudi hapa ukumbuke kusafisha kile chumba. Au kaka yako akitoka huko hospitalini alikoenda kufanya kazi atarejea na kuja kubeba baadhi ya vitu, alafu wewe utakisafisha kile chumba. Umesikia?
Sawa mama, nisemeje sasa wakati umeshapanga?
Dokta, jamani, nimekukuta tena. Dokta, unajua yani ulinitibu vizuri na ndio maana leo nimekuja kusema asante dokta. Yaani tokea unitibu ulinipa tiba mpaka leo naona hali yangu inaendelea vizuri dokta. Ndio maana nimepitia hapa na sikujua kama ni wewe upo. Dokta, vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri Mansun, right? Ha? Nashukuru kama dawa ambazo nilikupatia zilifanya kazi vizuri. Yes, doctor, you remembered my name. Ni Mansun. Yes, nilijua umeshanisahau. Dokta, nilipita hapa pamoja na shukrani za dhati ambazo nilitaka kukupatia, lakini pia nilitaka nikutoe lunch. Sitokubali kusema hapana kama jibu. Hapana siyo jibu. Nataka tuweze kwenda lunch. Unajua dokta, ulinitibu vizuri, ulinipa huduma nzuri, na kwa kweli Mansun, nilienda nikikufikiria dok, nikasema nikupatie kitu gani kwa ukarimu ulionipatia. Ndio maana nimerudi hapa kuja kukupa lunch. Lunch dokta. Hakuna haja ya hayo yote Mansun. Hiyo ilikuwa ni kazi yangu tu. Ni lazima ningeweza kukutibu, hata kama ingekuwa ni mgonjwa mwingine ningeweza kumtibu hivyo, kwa sababu ndiyo kazi yangu inavyonitaka nifanye, na siwezi kukataa lunch ya mtoto mrembo kama wewe. Nawezaje kuanza kukataa? No, right? So ngoja utanisubiri hapo nje, Niweze kukamilisha wagonjwa wawili watatu, alafu tutaenda. Sawa? I hope sitokuwa nimekuchukulia muda wako. Kwako wewe dokta, I can wait and wait and wait as long as you want, kwa sababu leo nimeamua kuja kukupeleka lunch. Hamna shida, unaweza ukamalizana nao tu, na najua na wao watapata experience nzuri kwa kuhudumiwa na dokta kama wewe. Kwanza ni msafi, you smelling nice, yaani mtu tu akikuona anavutiwa na wewe. Doc, usichukue muda mwingi kwa sababu unajua huyu mrembo atachanganyikiwa. Okay, no problem. Unaweza basi kutoka hapo nje nikaweza kuhudumia wagonjwa wawili watatu. Sawa.
Oh, binti, samahani kwa kukuchelewesha. Nilikuwa na kikao kidogo na ndio maana nimechukua muda. I hope sijachukua muda wako mwingi.
Hakuna shida baba, wala hujanichelewesha. Sina kitu chochote cha kuweza kufanya na kusema kwamba nimechelewa. Nimekuja kukusikiliza baba katika lile ombi langu nililokuomba.
Nilitaka nikwambie kwamba majibu kutoka kwa mke wangu ni kwamba amekubali wewe kuweza kufanya kazi katika nyumba yetu.
Asante baba, asante sana. Asante kwa majibu mazuri baba. Nakuahidi sitokuangusha. Nitafanya kazi vizuri kama nilivyokuahidi. Nitafanya kazi kwa weledi ambao niko nao kama nikiwa nyumbani kwetu. Nitaheshimu kila mtu na kuweza kufanya majukumu yangu bila kumbugudhi mtu yoyote. Baba, nakushukuru sana. Hujui ni kwa kiasi gani umeisaidia mimi na familia yangu. Kwa kweli tunasema asante.
Usijali binti, shukrani za dhati ambazo utakazozitoa ni kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kuishi nyumbani kwangu kwa heshima. Lakini nikwambie kitu kimoja, nina mke na watoto wakubwa wawili. Hapo kwa mke kidogo itabidi uwe mvumilivu. Mnajua nyinyi wanawake mnajuana sana. Ni mke wangu, lakini ana mambo ambayo anaweza kuyafanya usipendezwe nayo. Inabidi uweze kuwa mvumilivu ili kuweza kuishi katika nyumba yangu. Lakini hata wale watoto wangu ni watoto ambao wasiojali kidogo. Kwa hiyo ukiona mazingira magumu unaweza kuniambia, mimi ninajua namna ya kuongea nao.
Baba, mimi nakushukuru. Kwa kweli mimi naweza kuishi na mtu yoyote ili mradi tu asivuke mipaka na kuweza kuyahatarisha maisha yangu. Baba, mimi niseme tu hakuna kitu kitakachonishinda. Nimeshapitia magumu kiasi kwamba kila kitu nakiona ni cha kawaida. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuja nikakiona ni kitu cha tofauti. Baba, mimi nisikuchukulie muda wako, lakini ningependa kufahamu kazi inaianza lini na mshahara ni shilingi ngapi?
Ana, ingekuwa ni vizuri wewe kwenda nyumbani na kuweza kuona kazi yenyewe. Halafu hapo sasa tunaweza tukazungumza kuhusiana na mshahara. Sawa? Na kuhusiana na masuala ya kazi inaanza lini, ni hata sasa hivi unaweza kuchukua mizigo yako na nikitoka kazini jioni ukaja tukaondoka wote kuelekea nyumbani kwangu.
Sawa baba, ngoja basi niende nikamwage mama,